Niko na Dalianus Mtembei hapa atatuambia kwanza, utujuze bwana. Sanaa ni pana sana. Sanaa ni pana sana. Unaposema wadau wa sanaa tunawalenga wakina nani, lakini sanaa yenyewe imejigawa katika makundi mangapi mangapi. Kila mtu anafanya sanaa, lakini mtu anaweza kawa fahamu anafanya sanaa ambayo ni kwenye kikundi gani. Ni mwimba mziki, ni mchongaji, ni mtu wa maonyesho, ni mtu gani? Hebu tujuze, tupe elimu hiyo ya kuhusiana na sanaa imejigawa katika makundi mangapi, na wadau wa sanaa tunaongelea ni wakina nani tunaowagusa kwenye hii sekta ya wadau wa sanaa. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Dalianus Mtembei, ni afisa sanaa Baraza la Sanaa la Taifa, na leo nitaka kuzungumzia kuhusu sanaa na wadau wa sanaa.
Mm. Mm.
Ukisema wadau wa sanaa unaanzia wasanii na wale wote wanaotumia kazi za sanaa katika kufanya shughuli zao za kila siku.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo tunaposema sanaa, sanaa inaweza ikawa inatokana na kipaji au elimu.
Mm. Okay, turudi tena hapo. Umesema sanaa inaweza inatokana?
Na kipaji au ikawa imefundishwa.
Mm.
Kuna sanaa ya kufundishwa na sanaa ambayo mtu anakuwa amezaliwa nayo.
Talent.
Talent, exactly.
Okay.
Exactly.
Naona talent. Maana huwezi kuwa pale by mistake. What's your talent?
My talent is art, digital art. Tukisema digital art ni sanaa za kisasa.
Mm.
Binafsi ni msanii pia. Kwa hiyo huko nitakuja kuzungumzia baadaye, ila sasa hivi nitaka nifafanue kwanza kuanzia pale tuliposema nini maana ya sanaa, wasanii ni watu gani, makundi ya sanaa pamoja na wale wadau wa sanaa.
Okay. Okay. Unaweza kuongeza sauti kidogo nikusikie vizuri kabisa hapa na watu wakusikie vizuri.
Hamna shida.
Okay, hapo nakusikia vizuri. Hebu tujuze sasa.
Asante. Tukisema sanaa kwa nchini kwetu tunazungumzia aina nne za sanaa.
Mm. Okay.
Kuna sanaa ya ufundi, sanaa ya mziki, sanaa ya maonesho na sanaa ya filamu.
Mm. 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 Okay.
Nikisema filamu namaanisha michezo ya kuigiza pamoja na uigizaji.
Mm. Mm.
Michezo ya jukwaani pamoja na sanaa ya kuigiza. Hiyo ndio filamu.
Mm. Okay.
Kwa lugha nyingine inaitwa picha jongefu.
Picha jongefu.
Jongefu ni tofauti na picha mnato. Ikishakuwa kwenye picha jongefu, uwe ni msanii, uwe ni cinematographer, hiyo inakuwa inaangukia kwenye filamu.
Mm.
Kwa hiyo hizo jumla zinakuwa ni sanaa nne.
Okay.
Na kwa BASATA tunasimamia sanaa za aina tatu tu kati ya hizo sanaa nne.
Mm. Mm.
Sijui kama umenipata vizuri.
Hapo nakupata vizuri sana. Hizo tatu ni zipi?
Hizo sanaa tatu tunazosimamia ni sanaa ya muziki, sanaa ya maonesho na sanaa za ufundi.
Okay. Mm. Sawa.
Na sanaa ile ya filamu pamoja na michezo ya kuigiza inasimamiwa na Bodi ya Filamu Tanzania.
Mm. Okay.
Kwa mkipata nafasi mnaweza mkawasiliana pia na mkawasiliana na Bodi ya Filamu kupata ujuzi zaidi kuhusiana na picha jongefu pamoja na filamu.
Mm.
Ndio. Hao ni wasanii.
Mm.
Tukizungumzia wadau wa sanaa, wadau wa sanaa ni wale wote wanaotumia hizi kazi za sanaa katika shughuli zao mbalimbali.
Wadau wa sanaa. Mm.
Wanaweza kuwa wanatumia direct au indirect.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi tunavyosema wadau wa sanaa, tunaunganisha pamoja, nimesema pamoja na redio pia, vituo vya redio ni sehemu ya wadau wa sanaa kabisa, kwa sababu mnakuwa kwanza mnakutana na wadau wa sanaa,
Wadau wa sanaa. Nafanya kwanza kazi ya sanaa, na unafanya kazi na wasanii.
mnafanya kazi na wasanii, mnatumia kazi za sanaa ambayo ni muziki.
Natumia
Exactly, muda mwingi najua lazima mtaburudisha tu wadau mbalimbali, mtatumia sanaa ya muziki.
mm.
Kwa hiyo hao wote, kwa hiyo mnaangukia katika wadau wa sanaa. Ila pia kwa ma DJ wakiwa na radio DJs, wote ni wadau wa sanaa, lazima watambulike rasmi kwa sababu wanatumia sanaa katika kuburudisha, kufanya matangazo, wapiga picha, wote ni wadau wa sanaa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Labda nikianza kuzungumzia hizo aina tatu za sanaa kwa undani zaidi.
Mm.
Kama wanasikiliza wadau, tunapozungumzia sanaa ya muziki, sanaa ya muziki na yenyewe ni kubwa sana na ni pana.
Mm.
Inahusisha muziki wa dansi, muziki wa bongo flava, muziki wa singeli, kuna wapigaji wa ala za vyombo vya muziki, washairi, hao wote ni wadau wa sanaa ya muziki.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ila tunapokuja sanaa za maonesho, tunamaanisha wale wadau wote wanaohusisha na sanaa za maonesho ikiwemo sarakasi, mazingaombwe, kucheza ngoma na ushereheshaji pia, MCs, wale ni sanaa za maonesho.
Mm. Mm. Mm.
Naizungumzia kwa ufupi, ila ni upana zaidi na ni pana zaidi.
Okay.
Kila aina ya sanaa ni pana zaidi.
Mm.
Na tukienda kwenye sanaa za ufundi, inahusisha, hii ndio sehemu ya sanaa ambayo ina wadau wengi sana duniani kote.
Mm. Mm. Okay.
Sababu sanaa nyingine zote lazima zitegemee hii sanaa ya ufundi.
Sanaa ya ufundi.
Ndio sanaa ya ufundi.
Mhm.
Na yenyewe imegawanyika katika makundi mbalimbali, ila kiujumla inahusisha wapiga picha, picha za mnato, sio picha jongefu.
Mm. Okay.
Inahusisha graphic designers ambao ni wasanifu matangazo, inahusisha wachapaji, printmakers wanao print t-shirts, inahusisha textile designers wanaotengeneza nguo, inahusisha wasusi wa nywele, inahusisha makeup artist, inahusisha vinyozi,
Mm. Okay. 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 Mhm. Mhm. Ah, sanaa ya ufundi ni pana sana.
ni pana mno.
Okay.
Inahusisha painters, hao ndo the major ones. Ukisema sanaa ya ufundi mostly unasema painting and drawing.
Mhm.
Kwa hiyo sehemu sanaa zote lazima zihusishe uchoraji na upigaji na upakaji wa rangi.
Okay. Mm.
Wapo architectures pia na wenyewe tunawajumuisha kama wadau wa sanaa za ufundi kwa sababu wanaanza kwa kuchora ramani mpaka jengo linakamilika ule muonekano wote kiujumla.
Mm. Mm.
Sijui kama nimewamaliza wote. Wapo wapigaji wa rangi,
Okay.
sehemu nyingi sana wale wapandaji wa maua, decorations, wapambaji kwenye maharusi,
Mm. Mm. Mm.
billboards pia.
Mm.
Hizo zote ni sehemu ya sanaa za ufundi.
Sawa, umetujuza sio kwa upana huo, lakini ni pointi fulani hivi za kumguide mtu kabisa kuelewa nini maana ya sanaa, imegawanyika kwenye vitengo vingapi na yeye yupo kwenye kitengo gani. Sawa, tukizingatia mada yetu ya leo, usajili na vibali vya wadau wa sanaa, ikiwa ni mada ambayo inatuongoza hapa. Sasa tunataka tufahamu taratibu za kwanza kabisa. Je, ni hatua zipi za kwanza kabisa ambazo msanii au mdau mpya anapaswa kuzifata katika jitihada nzima za kujisajili kihalali nchini hapa?
Ndio. Kwa sasa hivi tunavyozidi kuhamia kwenye ulimwengu wa kidijitali, pia na baraza halijakaa nyuma, limeingia kwenye utaratibu wa kidijitali kabisa, na usajili wa aina yoyote, hawa wasanii wote niliowataja wanajisajili kupitia mfumo wetu wa wadau wa sanaa.
Mm, mm, mm. Okay.
Kwa hiyo kidijitali kabisa, ukiwa nyumbani, ukiwa na simu yako kabisa au kifaa chochote cha kielektroniki ambayo either ni simu, kompyuta, laptop, tablets, ukiingia katika kiungo cha sanaa.go.tz unaweza ukapata mfumo wetu wa wadau wa sanaa ambapo unaweza ukajisajili na kupata kibali cha sanaa.
Mm, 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 mm.
Na vibali vya sanaa vinatolewa kwa awamu ya mwaka mmoja mmoja, na vinakuwa na gharama kiasi kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya sanaa au kuchangia huduma hiyo ya sanaa.
Okay. Mm, mm,
Na gharama hizo zinatofautiana kulingana na kibali husika unachokiomba kama mdau wa sanaa.
mm,
Tumezungumzia wasanii, hatujazungumzia wadau wa sanaa, ila wadau wa sanaa nilivyotaja, tumetaja watu mbalimbali.
mm,
Wale wasanii wote wanaangukia kwenye wasanii. Ila tukisema wadau wa sanaa kuna makampuni, kuna taasisi mbalimbali NGOs, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa.
mm, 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 mm,
Pia kuna miundombinu ya sanaa ambayo tunasema miundombinu ya kumbi za sherehe na burudani ambazo ni bars.
mm,
Hizi tukisema bar tunazungumzia sehemu za starehe, sehemu za hizi kumbi za sherehe pia au wote ni wadau wa sanaa.
mm.
Inawezekana wafanye sanaa ila wanaratibu vitu ambavyo vinahusisha sanaa.
Okay.
Kwa hiyo hao wote ni wadau wetu.
Mm. Na wadau wa sanaa.
Ndio.
Okay.
Wote hao wanapata vibali kupitia mfumo wetu wa wadau wa sanaa kupitia hicho kiungo cha sanaa.go.tz.
Mm,
Hicho kiungo kinapatikana kwenye website yetu.
mm,
Hiyo tovuti yetu inapatikana kwa www.basata.go.tz.
mm. Sawa, tukija kwenye kujisajili umeshasema ni simple kabisa kwa sababu anaweza akajisajili tu kidigitali. Mtu ambaye unafahamu wewe tayari una sanaa yako na unasisitizwa na BASATA ukajisajili. Wengi hawajajisajili, si ndivyo?
Kabisa, wanafanya kazi. Ukifanya kazi bila kusajiliwa unakuwa unafanya kazi kinyume na sheria za nchi.
Mm,
Na sheria yetu imeweka wazi kwamba kufanya hivyo ni kinyume na unaweza ukafungiwa kufanya shughuli yoyote ya sanaa nchini.
mm,
Japo hatuzuii watu kufanya shughuli zao za sanaa.
mm,
Wafanye kazi ya sanaa, inawezekana hawajapata taratibu jinsi ya kujisajili, hawajakidhi vigezo, ila vigezo vyote vimeainishwa.
mm,
Vigezo lazima uwe na namba ya NIDA, uwe na TIN number, na kama huna namba ya NIDA it means utakuwa chini ya miaka 18.
mhm, mhm,
Na hivyo mzazi wako au mlezi anaweza akakuombea kibali cha kufanya shughuli ya sanaa.
mm, mm. Okay.
Kabisa. Na ambao ni kampuni ambazo zinatoka nje pia, wao pia wanapata NIDA kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, NIDA.
Mm,
Kwa ukishapata NIDA, unapata TIN number yako, unaenda kujisajili BASATA.
okay.
Ndio.
Sawa, umerahisisha kabisa hapo. Ni rahisi kwa sababu ukiwa tuna NIDA Tayari ni kigezo namba moja kabisa cha kujisajili, si ndivyo? Lakini vipi kwa ambao hawajajisajili sasa, ukiachana na kufutiwa kabisa, kuna adhabu nyingine
Adhabu nyingine, adhabu kubwa ndo hiyo ya kufungiwa kufanya shughuli muda fulani au kwa ujumla kabisa kujihusisha na shughuli za sanaa.
ya kufutiwa kabisa, ya kufungiwa kwa muda fulani? Mtu anaweza akawa anajiuliza, sawa, nikajisajili. Je, kusajili kumsajili msanii au mdau wa sanaa? Mdau wa sanaa pia anaweza akajisajili, si ndivyo?
Anaweza akajisajili
Anaweza akajisajili. Sasa kuwasajili hawa itachukua muda gani? Lakini pia kuna gharama zozote katika kujisajili? Mwingine anaweza akawa anaogopa, kwa nini kuna gharama huko? Ukiitwa BASATA bwana unakuwa wasanii wanafahamu joto la kuitwa BASATA. Kwa hiyo hebu tufahamishe sasa, kujisajili kuna gharama na ni muda gani mtu akianza kuanza kujisajili?
na kupata kibali. Aha, ndio nilisema kwamba kuna gharama mbalimbali ambazo zinatolewa kwa ajili ya usajili na kupata vibali vya wadau wa sanaa, na vinatolewa kwa gharama tofauti kulingana na aina ya kibali unachokiomba.
Mm. Mm.
Kwa msanii binafsi kabisa, gharama ya kujisajili ni shilingi 20,000, ambapo shilingi 10,000 ni usajili, shilingi 10,000 ni kibali.
Mm.
Ila kibali kinapoisha, ukija kuisha kibali chako, nikisema kuisha ni kurenew, unalipia shilingi 10,000 tu kwa mwaka mzima.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo kibali ni shilingi 10,000 kwa mwaka. Ila kwa mara ya kwanza kama hujawahi kusajiliwa utaongeza shilingi 10,000 ambayo jumla itakuwa 20,000 kwa mara ya kwanza.
Mm. Okay.
Na hizo gharama zimeboreshwa kwa tofauti na miaka ya nyuma kidogo, ambapo gharama yake ilikuwa ni shilingi 40,000 kusajili, hapo 20,000 usajili, 20,000 kibali.
Mm.
Na hizo zinapungua kwa sababu ya kuangalia na uchumi wa Tanzania wengi pamoja na wadau wengine walioko mbali na Dar es Salaam au ambao hawafanyi shughuli mara kwa mara.
Mm. Mm.
Ukisema 10,000 kwa mwaka ni kama shilingi haizidi hata shilingi 200 kwa kila siku mpaka upate kibali chako, kwamba kila siku unafanya kazi ya sanaa ile unachangia serikali kiasi fulani kutambua na kurasimisha.
Okay. Mhm. Okay.
Na tunawasajili na kuwapa vibali ikiwa ni njia ya kuwarasimisha na kuwafanya wao wadau wote wa sanaa wawe rasmi. Sababu sanaa imekuwa ikiachwa nyuma kama ni sehemu ambayo sio rasmi au ni sehemu ambayo ni kama kazi ya kihuni au kazi ambayo kazi kama extra, ila kiuhalisia sanaa ni ajira rasmi na sanaa ni uchumi na sanaa ni biashara pia.
Mm. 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 Okay.
Kwa sababu tunaweza tukaona jinsi gani watu wengi wamefanikiwa kupitia sanaa.
Kupitia sanaa.
Ndio.
Okay. Sawa, umezungumzia hapo vibali. Sawa, ni katika shughuli gani za kisanaa ambapo msanii atahitaji kibali? Ni shughuli gani hizo za kisanaa ambazo zinahitaji vibali?
Tukisema shughuli za kisanaa tunamaanisha shughuli zote.
Mm. Zote.
Hasa hasa tunaposema kwamba shughuli zinazofanya hiyo kazi ya sanaa uipeleke in public, uipeleke kwa umma.
Mm. Mm.
Ukishapeleka kazi yako ya sanaa katika umma, lazima uwe na kibali cha BASATA.
Mm.
Na kabla sijasahau, ulisema kwamba ni muda gani mtu anatumia ili mpaka apate kibali.
Mm.
Si chini ya masaa 24, ndani ya masaa 24 unakuwa umepata kibali chako.
Unakuwa ushapata kibali.
Kwa hiyo kuomba ni kitu kingine na kupata ni kitu kingine, sababu ukiomba utalipia, ukishalipia tu unapata kibali chako papo hapo. Na ukiwa unajisajili, unafikia sehemu kwamba ndani ya mfumo unapewa control number ili ulipie, na ile control number inakaa kwa siku 30.
Mm.
Kwa hiyo usipolipia ndani ya siku 30 huwezi kupata kibali.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa hujajisajili na unakuwa bado hujawa rasmi moja kwa moja. Ili uwe rasmi ndio upate kibali chako, ile certificate ambayo unaweza ukatembea nayo na ukaiambatanisha katika shughuli zako mbalimbali ili uweze kupata huduma mbalimbali za kijamii.
Mm. Mm.
Na kuna faida nyingi sana za kujisajili kwa wadau wa sanaa ambao ni wasanii na pia wadau wa sanaa ambao wanatumia kazi za sanaa.
Mm. Mm. Mm.
Ambapo sijajua tuanzie upande upi wa wasanii au wadau wa sanaa.
Yani tuelezee kwanza faida za kujisajili in general, kwa sababu mdau wa sanaa na msanii wote wanafanya kazi ya sanaa, si ndivyo?
Faida za kujisajili nchini. Kabisa.
Tufahamishe faida ni zipi?
Faida ziko nyingi sana na tukizungumzia kwa ufupi.
Mm.
Kitu cha kwanza ni kutambulika rasmi kisheria.
Okay.
Na kitu cha pili, ukitambulika rasmi kisheria tunamaanisha kwamba wewe ukishasajiliwa BASATA utatambulika na mamlaka zote nchini, za ndani na nje ya nchi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu wadau tunaowasimamia hapa ndani na tunaowasajili wanafanya kazi pia nje ya nchi.
Mm. Okay.
Wanaenda kufanya shows mbalimbali.
Mm.
Hasa hasa watu wasanii wa sanaa za maonesho, tukiongelea watu wa sarakasi, wanasafiri sana nje ya nchi kuburudisha na kutumbuiza na inathaminika sana.
Mm. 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 Okay.
Yes, na pia wasanii wa sanaa za muziki na wao pia wanapata maonesho mbalimbali. Nikisema maonesho ni shows mbalimbali huko nje ya nchi na ndani ya nchi pia.
Mm. Mm.
Wakiwa na vibali vya BASATA wanatambulika ofisi yote ile ya serikali, wanakuwa wanatambulika kwamba hawa ni watu rasmi, wanafanya kazi ambayo ni halali na wamesajiliwa na wanatambuliwa na serikali.
Mm. Okay.
Hivyo inafanya kutambulika rasmi kisheria.
Mm.
Ila pia kuna fursa mbalimbali za serikali zinazotangazwa na serikali zinatolewa kwa wadau wa sanaa waliosajiliwa tu.
Mm. Okay.
Sababu ili upewe fursa mbalimbali lazima utambulike.
Mm.
Sababu huwezi kumtambua kumpa mtu hata dili bila hata kutambua kwamba huyu kweli ni mdau wa sanaa.
Ni mdau wa ni
Kama ilivyo kwa waandishi wa habari kwamba lazima uwe umesajiliwa na ile bodi yenu ili utambue kama huyu kweli ni mwandishi.
mm. Tai habari ithibati. Okay.
Yes, kwamba huyu kweli ni mwandishi.
Mm.
Sasa na ndio ilivyo hivyo pia kwetu kwamba msanii ili atambulike rasmi lazima asajiliwe BASATA.
Okay.
Na kwa wadau wa sanaa hawezi kupata fursa mbalimbali ikiwemo kuomba tenda mbalimbali.
Mm.
Na kwa wafanyabiashara wadogo, kama unafanya shughuli ambayo inahusiana sanaa, huwezi kupata leseni ya biashara bila kuwa na kibali cha BASATA, ambacho kinapatikana kwa wepesi zaidi na kwa gharama nafuu sana kwa ajili ya kumtambua msanii mwenyewe na kumtambulisha kwa asasi nyinginezo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio
Kwa hizo ni faida za haraka haraka, za haraka haraka.
faida za haraka. Ila pia kwa kusahau wale wadau wa sanaa ambao hali zao za kiuchumi ziko chini, pia kuna mikopo ya wadau wa sanaa ambayo inapatikana kutoka kwa mfuko wa utamaduni na sanaa, ambao huo mfuko umeanzishwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ajili ya kuwasaidia wadau wa sanaa ambao kiwango chao cha kiuchumi ni kidogo.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo wakipata mkopo wanaweza wakaongeza kwenye aidha kama ni vifaa au kwenye mtaji wao ili waweze kuboresha kazi zao, wapeleke sokoni, wakipata faida warudishe kwa asilimia ndogo na kwa riba ndogo sana.
Mm.
Ndio.
Hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo tunaona kama hapo kuna umuhimu wa kujisajili. There is no way unaweza kufanya kazi ya sanaa bila kujisajili, kwa sababu kama hujiwezi, kuna mkopo, kuna identities, si ndivyo?
Yes.
Lakini pamoja na hayo mengi, fursa kutoka serikalini, si ndivyo, ambazo wewe zitakuja kwako moja kwa moja.
Fursa mbalimbali kabisa.
Sawa. Sasa Darenus Mtembei, umekuwa na ukidili na wasanii na wadau wa sanaa ambao wanakuja hapo kujisajili, si ndivyo?
Ndio.
Lakini pia wanaofuatilia vibali. Kwa uzoefu wako, ni changamoto gani ambazo wanakabiliana nazo wasanii na wadau wa sanaa wanaokuja kujisajili, lakini pia wanaofuatilia vibali?
Wafadhili bali. Kitu cha kwanza kabla yote ni elimu ile elimu ya darasani kwa ajili, nikisema elimu ya darasani ni ile elimu ndogo ya kufahamu jinsi mifumo inavyofanya kazi. Labda kwa lugha nyingine, mfumo wetu umeboreshwa na lugha mbili, Kiingereza, Kiswahili na Kiingereza.
Mm. Mm.
Ila wengi wanapata changamoto ya sasa kukumbuka nywila, kukutana na maneno ambayo somehow yanakuwa na ukakasi kidogo, kwamba kutengeneza nywila ambayo ni ndo password, kuweka namba za usajili wa NIDA.
Mm. Mm.
Na pia kipindi unasajili kuna maswali ambayo huwa yanaulizwa na mamlaka ya vitambulisho NIDA kwa ajili ya kuverify muhusika mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Yale ni changamoto sana kwa sababu wadau wengi wa sanaa wanasahau zile taarifa walizojaza kipindi cha usajili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana tunayoipata pale katika usajili, na pia wadau wenyewe wanaokuwa wanajisajili wanapata hiyo changamoto ambapo inawalazimu sasa wakishasahau hizo taarifa inabidi waende ofisi yote ya NIDA wapate hizo taarifa kwa usahihi.
Mm. Mm.
Na pia tunawasa endapo watu wanakuwa wamesahau hizo taarifa wazifuate mapema na wao wanazikumbuka kwa usahihi, kwamba jinsi gani ulipojisajili NIDA, shule ya msingi uliyosoma, majina ya mama.
Mm. Mm.
Cha kushangaza kabisa unakuta hata baadhi ya maswali mengine ambayo ni ya muhimu wanayasahau kabisa.
Mm.
Hiyo ni changamoto ambayo tunakutana nayo sana. Na pia utunzaji wa kumbukumbu kwamba kibali changu kikiisha, ili nikiuishe tena, wadau wengi wanakuwa wazito sana kuisha vibali vyao, kwa sababu wengi wanadhani kwamba sio lazima sana kuwa na vibali, na wanakuja kuchukua vibali pale wanapohitaji kupata huduma nyingine.
Mm. Mm.
Hiyo haishauriwi.
Mm.
Inashauriwa kwamba upate kibali chako hata kama huendi kufanya shughuli yoyote.
Before.
Yes.
Okay.
Yes, hiyo ni changamoto moja wapo kwamba na kuna huduma nyingine ambayo tunaitoa kwa wadau wetu wa sanaa sasa ambao wanasafiri nje ya nchi.
Mm. Mm.
Kuna vibali ambavyo vinatolewa na Baraza la Sanaa bure kabisa, vibali vya kusafiri nje ya nchi.
Okay.
Mwanzoni vile vibali vilikuwa vinalipiwa, ila kwa sasa hivi vinatolewa bure kabisa bila malipo yoyote.
Mm.
Vile vibali sasa tunapata changamoto kwamba wadau wa sanaa wanakuja kuomba vile vibali pale tu wanapokuwa wanasafiri ghafla tu, ila inabidi viwe vinaombwa mapema kabisa kabla ya siku yenyewe ya kusafiri.
Mm. Mm.
Hiyo inakuwa inarahisisha huduma na pia mchakato wa kupata kibali chenyewe.
Mm. Sawa, kwenye suala zima la kujisajili, hapo unaongelea usajili wa msanii.
Ndio.
Lakini vipi mnadilije na swala zima la hati miliki pale msanii anapokuwa amekuja kujisajili kwa ajili ya akijisajili pia anakuwa amelinda kazi zake, si ndivyo?
Yes. Hapana, tunavyozungumzia BASATA, sisi tunarasimisha, tunawatambua wale wadau wa sanaa na kuwapa vibali.
Mm. Mm.
Ila ukizungumzia hatimiliki, hatimiliki kuna taasisi inayoshughulika na hatimiliki peke yake.
Mm. Hati miliki.
Ukiwa mdau wa sanaa, tukishakutambua, unakuwa unatambulika na asasi nyingine ikiwemo taasisi ya hatimiliki inaitwa National Copyright Society, COSOTA, Copyright Society of Tanzania, ambao hawa wanajihusisha na hatimiliki za kazi zote za ubunifu ikiwemo kazi za sanaa na pia ikiwemo ubunifu wa aina yoyote ule ulionao unaopeleka COSOTA kwa ajili ya kujirasimisha.
Mm. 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 Mm.
Na ukienda COSOTA pia, kama ni mdau wa sanaa, utaulizwa pia kama je, umesajiliwa?
Mm.
Na kama umesajiliwa pale ndipo utakapopata kibali chako cha BASATA.
Mm.
Kama hujasajiliwa uende nacho COSOTA ili uweze kupata hiyo huduma ya kufanyaje, ya kuweka hatimiliki.
Okay.
Ndio.
Lakini kesi kama hizi huwaga zinatokea.
Kesi nyingi zinatokea kwamba baadhi ya wadau wa sanaa wanakuwa hawafahamu jinsi gani ya kulinda hatimiliki zao, na wengi wanaingia kwenye makubaliano na baadhi ya mameneja au wanaingia makubaliano na wa maproducer.
Mm. Mm.
Tukisema producer ni watozi mbalimbali ambapo hawajui zile patent zinagawanaje.
Mm.
Nikisema patent ni migawanyo ya zile kazi zao, hawajui zinaendaje.
Mm.
Ila pia COSOTA kuna umuhimu sana wadau wote wa sanaa kujisajili COSOTA na kupata vibali vya sanaa ili kwenda COSOTA.
Mm. Mm.
Kwa maana BASATA huwa ni daraja kutoka kwa msanii kwenda mpaka COSOTA. Ukiwa umesajiliwa BASATA unaenda COSOTA unapata huduma kwa uharaka zaidi.
Okay. Tumekuwa tukifahamu vitu vingi sana, lakini tukitazamia usajili na vibali kwa wasanii na wadau wa sanaa. Tuko na mhusika hapa kutoka BASATA ambaye anatupatia elimu hii ya kujisajili, lakini namna gani kama msanii au mdau wa sanaa unaweza ukapata kibali, si ndivyo? Direct, simple, bila gharama. Sawa. Haya, karibu tena Darianus.
Asante sana.
Sawa. Tufahamishe sasa namna ambavyo BASATA, COSOTA, BRELA na TRA vinaingiliana. Mtu afahamu nini na kuna uhusiano gani sasa kama msanii, kwa sababu anatakiwa apite katika ngazi zote hizi, si ndivyo?
Ndio kabisa.
Anatakiwa apite katika ngazi zote hizi. Sasa tupe uhusiano na tupitishe kwenye hiyo direction kwa ufupi tu kwamba BASATA utapata nini, ukitoka hapo COSOTA unapata nini, BRELA then TRA unapata nini?
Kabisa. Sasa kwa sababu sanaa tumesema sasa hivi imetoka kwenye zama za kuwa burudani tu, imekuwa biashara, imekuwa ajira na imekuwa uchumi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumehakikisha tumeunganisha na mifumo mingi mbalimbali. Sio hiyo tu.
Mm.
Pia tumeunganisha na mfumo wa manunuzi
Okay.
na tumeunganisha pia na mfumo wa vitambulisho, mamlaka ya vitambulisho ambayo ni NIDA, ambapo nimesema kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na namba ya NIDA.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeunganisha ule mfumo wetu wa BASATA. Kwa kifupi kwanza unaitwa AMIS, Artist Management Information System. Huo ndio mfumo wa wadau wa sanaa unaotumika kujisajili kwa wadau na wasanii wetu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo huo mfumo umeunganika na mamlaka mbalimbali, umeunganisha na mifumo mingine mbalimbali ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa kuunganisha mifumo yote ya serikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umeunganishwa kwa mifumo mbalimbali tukianzia mamlaka ya vitambulisho pindi unajisajili, na tumeunganisha pamoja na BRELA kwa wale wadau wa sanaa ambao tayari wamesajiliwa BRELA, wanataka kupata vibali vyao vya sanaa kwa kutumia majina yale yaliyosajiliwa BRELA.
Mm. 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 Mm.
Kwa kutumia usajili wa BRELA, mdau wa sanaa anaweza akaomba taarifa zake zitoke kwenye mfumo wa BRELA ziingie kwenye mfumo wa BASATA kupitia ndani ndani ya mfumo wetu wa BASATA kwa kuweka zile namba za BRELA kuingia kwenye mfumo wetu wa wadau wa sanaa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa kutumia mfumo wetu wa wadau wa sanaa kabisa,
Mm.
ambapo mdau wa sanaa anaweka namba yake ile ya BRELA inaingia kwenye mfumo wetu wa wadau wa sanaa, apata kibali kwa ajili ile jina aliyosajili BRELA linaingia BASATA.
Okay.
Na nikisema mifumo mingine, kuna mfumo wa zabuni.
Mm.
Wadau wote ambao wanaomba zabuni ambazo ndio tenda mbalimbali za serikali ambazo zinahusisha kazi ya sanaa lazima wasajiliwe BASATA.
Mm.
Na tukisema hivyo kwamba ukienda kwenye ule mfumo utadaiwa kibali cha BASATA, kwamba nataka nifanye shughuli fulani ya serikali au ya kampuni fulani ambayo inahusisha sanaa.
Mm. Mm. Mm.
Je, nimesajiliwa BASATA?
Mm.
Nikizungumzia baadhi ya kazi hizo ni zile tenda za entertainment, zile za designing, constructive, hasa zile za architectures.
Mhm. Mhm.
Wale wadau wote inabidi wamesajiliwa BASATA ili waende waombe zile tenda kwenye mfumo wa nini wa NeST, ambao ndio same as PPRA.
Mm. Mm. Okay.
Sijajua kama wamenipata vizuri. Wadau wa sanaa wengi wamekuwa wakifuatilia, na pia kuna mfumo mwingine unaitwa Tausi ambao ni mfumo wa vibali vyovyote vya biashara nchini kote.
Mm. Mm.
Hawa wadau wote wa sanaa wanaomba vibali vya biashara, amini leseni za biashara, lazima wawe na kibali cha BASATA, ambapo wakisajili BASATA wanapata namba ya uhakiki ambayo ndio verification code.
Mm. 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 Mm.
Hii verification code inamsaidia mdau wa sanaa aweze kupata leseni ya biashara baada ya kujisajili kwenye mfumo wetu wa wadau wa sanaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wadau wengi sana wa kila halmashauri, kuanzia wasusi, vinyozi, washonaji, wachongaji, mafundi seremala ambao wanatengeneza masofa, hao wote ni wadau wa sanaa.
Mm. Mm. Mm.
Lazima wasajiliwe kwanza BASATA, then ndio waende kuomba leseni zao za biashara.
Okay.
Kwa hiyo mfumo wa Tausi utakudai namba ya uhakiki kutoka BASATA. Ukiweka ile namba ya BASATA unaendelea kuomba kupata ile leseni ya biashara.
Mm.
Kwa hiyo huo ni mfumo mwingine ambao tumeunganisha nao, na tukizungumzia COSOTA kama nilivyosema hapo awali kwamba ukienda kule COSOTA kuweka hatimiliki yako watakudai kibali cha BASATA pia.
Mm. Okay.
Kibali cha BASATA ukishakiambatanisha pale utaendelea zaidi ili uweze kupata ile hatimiliki yako iweze kulinda kazi zako za kisanii. Na tukizungumzia namba ya mlipa kodi ambayo ndio TRA.
Mm. Ndo TRA sasa hapo.
Yes. Ukiwa unasajili kabisa, tunaamini kwamba sanaa ishakuwa uchumi na ishakuwa biashara.
Mm.
Kama ni biashara, tunaamini wewe unalipa kodi kupitia kazi ya sanaa.
Mm.
Kwa ile kazi ya sanaa lazima itambulike kwamba hii fedha imetokana kupitia sanaa. Kwa hiyo hata tunavyokuwa wanahitimisha mahesabu yote ya miaka yote au makusanyo ya fedha,
Mm.
inatambulika kabisa kwamba kiasi kadhaa kimechangiwa kutoka sekta ya sanaa. Na sekta ya sanaa ni sekta ambayo imekuwa ikiongoza karibia miaka 4 ikiwa inaongoza kwa ukuaji wake kuliko sekta nyingine yoyote ile.
Mm. Mm.
Na tunaamini sekta ya sanaa inakuzwa pamoja na idadi kubwa ya watu ambayo ndio population. Population inavyoongezeka na idadi kubwa ya sanaa inaongezeka kupitia wasanii na wadau mbalimbali wa kazi za sanaa.
Mm.
Sababu hao ndio watumiaji wa kazi za sanaa na hao hao ndio wanaofanya hiyo kazi ya sanaa.
Mm.
Kwa hiyo jinsi inavyokuwa inachangia katika pato la taifa, na hivyo lazima kila mdau wa sanaa awe na TIN number ili aweze kusajili katika mfumo.
Mm.
Kwa hiyo mbali na namba ya NIDA kuwa ya muhimu, pia namba ya TRA ni muhimu sana.
Mm. Okay.
Kuanzia kampuni mpaka mtu binafsi mpaka NGOs mpaka vikundi mbalimbali, vyote hivyo lazima vina namba ya mlipa kodi.
Mm.
Kuna namba ya mlipa kodi ambayo ni binafsi, na namba ya mlipa kodi ambayo ni ya kikundi, namba ya mlipa kodi ambayo ni ya taasisi, pamoja na makampuni mbalimbali. Wote lazima wawe na namba ya mlipa kodi ambayo ndio TIN number.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna hiyo, ukishaweka ile namba ya TIN number inavuta zile taarifa zako na inazihuisha kwenye ule mfumo wa TRA kwamba huyu ni mdau wa sanaa na analipa kodi kupitia mfumo wa wadau wa sanaa.
Mm. Mm. Sawa, sasa ni mapendekezo gani makuu ambayo unaweza ukayatoa kwa serikali lakini pia wasanii na wadau wa sanaa ili usajili na utoaji vibali uwe kwenye mazingira rafiki?
Yes. Watu wengi wanafahamu kwamba BASATA ipo Dar es Salaam tu, ila niwahakikishie kwamba wadau wote waliopo mikoa yote mbalimbali watakuwa wanapata huduma zetu za BASATA au za kujisajili kupitia kwa wasajili wasaidizi.
Mm.
Nikisema wasajili wasaidizi ni maafisa utamaduni wa kila halmashauri.
Mm. Mm.
Kila afisa utamaduni wa kila halmashauri nchini ni sawasawa na BASATA.
Mm.
Ni mwakilishi, ni kama balozi wetu kule kwa ile halmashauri husika.
Mm.
Kwa mtu anapokwama katika usajili wa mtandaoni, anaweza akafika kwa afisa utamaduni akamsaidia kujisajili na kupata kibali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni rai kwamba kazi ya sanaa inabidi ichukuliwe kwa uzito na kwa maana sana kwamba hii ni kazi rasmi na inabidi iwe na kibali chake, na waipe uzito kwamba hii ni shughuli rasmi, sio kitu kingine kama cha ziada au cha pembeni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo it's a full time job, na mtu anajiajiri kama mimi ni msanii na anafanya kazi ya sanaa na anapata kipato chake kupitia sanaa.
Okay.
Ndiyo.
BASATA ni mzazi, ni mlezi wa wasanii kwa kipindi chote hicho. Na BASATA imeendelea kufanya kazi hii ya kuwaweka kwenye mstari wasanii hasa pale ambapo wanakuwa wamekiuka au wameenda kinyume na maadili. Tukizungumzia wasanii ambao ni vioo vya jamii ambao wanakiuka maadili, ambao wamekuwa wakiitwa mara kwa mara BASATA. Vipi sasa hivi wasanii wamerudi kwenye mstari? Bado wanajisahau au vipi? BASATA iendelee kupiga kelele kwa ajili ya wasanii kuzingatia, na vipi hao wanaokiuka?
Yes, Baraza la Sanaa la Taifa kweli ni mlezi na amekuwa mstari wa mbele kabisa kuhimiza maadili na uzingatiaji wa hayo maadili katika kufanya shughuli zote za sanaa.
Mm. Mm.
Mwanzoni kabisa kabla ya kusema kwamba tuzingatie maadili, kulikuwa na kitu kinachoitwa kufungia kazi fulani ya sanaa au kusitisha shughuli fulani, kumsitisha msanii kutojishughulisha kazi za sanaa endapo amekiuka maadili.
Mm. Mm.
Ila kwa sasa hivi kumekuwa na maboresho sana miaka ya hivi karibuni kwamba
Mm.
mdau wa sanaa anakuwa anajilimit yeye mwenyewe, anajimonita yeye mwenyewe, na hii imetokana na mwongozo wa maadili ambao uliwekwa na BASATA.
Mm. Okay.
Huo mwongozo wa maadili uliwekwa kwa ajili ya kulinda maadili na kuzingatia hayo maadili kipindi mtu anapokuwa anaandaa kazi ya sanaa.
Mm.
Na huu mwongozo wa maadili umekuja kwamba BASATA hatuwezi kuwa tunaihakiki kila kazi ya sanaa. Kwa maana kabla hujaweka kazi yote sokoni au kwa mlaji, ilibidi ile kazi iwe inawasilishwa BASATA, inapitiwa, ikishapitiwa then inapewa go ahead kwamba jamani, hii inaweza ikaenda kwa wadau wa sanaa.
Mm. Mm.
Ili kurahisisha sasa huduma, ili ilikuwa inachukua muda kidogo kwamba mtu anapoleta kazi yake inakaa muda mrefu hata bila kupitiwa, then ndio inapelekwa kwa watu. Ila kwa sasa hivi tumetoa mwongozo wa maadili ili uwe kama mwongozo au kama rula kwamba unapotaka kutoa kazi lazima nirejee kwenye mwongozo wa maadili kwamba huu mwongozo wa maadili unasemaje au unanitakaje.
Mm. Mm.
Ambapo huo mwongozo wa maadili unamtaka mdau wa sanaa azingatie yale maadili, ajipime yeye mwenyewe kwamba hii kazi niliyoifanya haikiuki misingi ya nchi, inazingatia ule mwongozo.
Mm.
Ule mwongozo wa maadili unapatikana katika tovuti yetu na unaweza ikaupitia kwa karibu sana.
Kwa hiyo kumbe kuna mwongozo kabisa.
Upo kabisa.
Okay, kwa ajili ya kuwaguide wasanii.
Yes. Kabisa, ili anapofanya kazi yake ajipime yeye mwenyewe kwamba hii kazi naweza ikapeleka kwa jamii, haitaleta shida.
Mm. Mm.
Sio mpaka ufanye kazi then uitwe ndo uanze kusema sasa hiki ulikosea, anza kupunguza. Kabla hujatoa kazi wewe mwenyewe inabidi ujipime, useme kwamba hii kazi kweli inazingatia vigezo vyote na inafaa kweli kwenda kwa mlaji.
Mm. Hivi wasanii wanapokuwa wanatoa kazi ambayo baadaye BASATA inaona kuna shida hapa, kuna tatizo, inabidi tumuite huyu msanii tuseme naye. Wasanii wanapokuwa wanatoa ile kazi, unasema mwongozo tayari upo, wanakuwa wanafahamu wanachokuwa nakifanya kwamba mwongozo upo na hii hairuhusiwi, lakini mimi nafanya. Huwa wanafanya hivyo kabisa kwa kukusudia. Na vipi wakija huko BASATA wanajiteteaje?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa undani kwa sababu ukisema msanii akifanya kazi ya sanaa hapo kwa walisia wanaongelea kazi ya muziki, kwa maana wasanii wa kazi ya sanaa ya muziki ndio wanaoongoza tuseme kwa kuitwa na BASATA.
Mm. Mm. Mm.
Ni tofauti na wadau wa sanaa ambao ni wachoraji au wasanii wa sarakasi au wa Yes, japo tukizungumzia filamu ni upande mwingine unaosimamiwa, ila tukizungumzia kwa upande wa BASATA, ipo kamati ya maadili ambayo inapitia kazi zote za sanaa, na inawezekana ile kamati ndio inayokaa na msanii na kupitia ile mwongozo kusema kwamba hii kazi yako inakiuka mwongozo namba ngapi wa maadili.
Mm. Au wa filamu. Wa filamu pia wapo ambao mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo zile kazi za sanaa ambazo zinakiuka maadili zinapitiwa na ile kamati. Kamati inamuita mdau wa sanaa, inamwabajibisha kwamba kulingana na hii kosa labda rekebisha hii kazi uweke sokoni.
Mm.
Inaweza ikawa ni kitu kimoja hapo. Endapo ile kazi kweli imekiuka maadili na mdau amekaidi, anaweza kufungiwa kwa miezi 6, au kama sio kufungiwa miezi 6 then inawezekana au ikawa adhabu kubwa zaidi mpaka faini ya milioni 3 papo kwa papo, au faini nyingine ya kupelekwa mpaka mahakamani kushtakiwa endapo lile kosa alilokiuka ni la jinai.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa wito wako ni upi kwa wasanii ambao bado hawajajisajili mpaka sasa hivi?
Wito wangu Kujisajili.
Wito kwanza, tuanze kwanza kwa wito kwa wasanii ambao wanaendelea kukiuka maadili ni upi?
Yes, wito wangu wa maadili kwanza kabla yote ni kwamba wadau wote wa sanaa lazima wazingatie maadili.
Mm.
Sababu maadili ndio yanayokuza taifa la kesho.
Mm.
Na kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili kuanzia kizazi na kizazi.
Mm.
Kwa maana sisi tulipokuwa hapa, wazazi wanasema hivi, hiki kizazi chenu hakifai, na sisi tunavyokuwa tunasema wadogo zetu sasa hivi tunasema hivi, mbona hawa wadogo zetu wanafanya vitu ambavyo havifai?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni rai kwamba wadau wote wa sanaa, hasa wasanii wa kazi za sanaa, sio wa muziki tu, hata wa sarakasi, hata wa sanaa za ufundi, kwamba kazi zote tunazozifanya zizingatie maadili ili tulinde kizazi chetu na vizazi vyote vinavyokuja vizingatie ile haiba ya utamaduni wetu.
Mm. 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 Okay.
Utamaduni wetu wa Kiswahili ambao kila jamii na utamaduni wake, ila utamaduni wetu ni ule wa staha.
Mm. Mm.
Ulinde staha zetu, ulinde utamaduni zetu, ulinde na mila zetu.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa, na wito kwa wasanii ambao bado mpaka sasa hivi hawajajisajili?
Wadau ambao hawajajisajili, nitoe rai kwamba sanaa sasa hivi imekuwa, sanaa ni biashara, sanaa ni uchumi, na sanaa sasa hivi imekuwa kazi rasmi ambayo inatupeleka mpaka katika ngazi za kimataifa.
Mm. Mm.
Bila kujirasimisha, tutazidi kubaki nyuma na tutakuwa hatua nyuma zaidi ya mataifa mengine.
Mm. Mm.
Na pia ukisajili kuna huduma mbalimbali wanazikosa na fursa mbalimbali nyingine ambazo ni za masoko, fursa za hizo mikopo, fursa za kutambulika rasmi, fursa za leseni za mbalimbali za biashara, tenda mbalimbali watakuwa wanazikosa kutokana tu na kukosa kibali.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wito wangu kwa wadau wote ambao hawajajisajili, usajili unafanyika katika mfumo wa wadau wa sanaa na ni rahisi sana na umerahisishwa. Na pia pale BASATA kuna dawati la huduma kwa wateja ambapo inapatikana kwa masaa 24
Mm.
kuwasaidia wateja wote ambao wanakwama katika usajili.
Mm.
Kwa endapo mtu anapata changamoto, anawasiliana na lile huduma na lile dawati, anapatiwa huduma, anapata kibali chake, anaendelea na shughuli nyingine anazozihitaji.
Mm. Kwa mtu sasa anayetaka kujisajili sasa hapo tumalizie. Steps ni zipi ambazo anatakiwa aanze na anawapataje?
Steps, yes. Kutupata kabisa kwa urahisi sana, atupata kupitia mfumo wetu wa wadau wa sanaa ambao ni AMIS, Artist Management Information System, unaopatikana kwenye kiungo cha sanaa.go.tz.
Mm. Mm. Okay.
Kule atajisajili na kupata kibali.
Mm.
Na mbali na hapo, atatupata kupitia namba zetu za huduma kwa wateja ambazo zinapatikana katika tovuti yetu ya basata.go.tz, www.basata.go.tz.
Mm. Mm. Mm.
Na pia atatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni basata.tanzania. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana.
Mm.
Na pia namba zetu za simu kama nilivyotangulia zinapatikana masaa yote 24.
Mm.
Na kwa wale wadau ambao wako Dar es Salaam wanakaribishwa pia ofisini kwetu, tunapatikana Kivukoni, majengo ya utumishi.
Mm. Mm.
Na kwa waliko mikoani, sio au kwenye halmashauri zote nchini, sio kwamba tumewatupa mikono kama nilivyotangulia kusema, maafisa wa utamaduni ni msajili msaidizi wa kazi za BASATA.
Mm.
Kwa hiyo wafike pale wapate hivyo vibali vyao.
Okay. Mm.
Yep.
Vipi kwa ambao bado wanaogopa BASATA? Akisikia BASATA anatetemeka, ni BASATA. Yaani kwanza anatetemeka vipi, unawaambia nini?
Yes, ninachoweza kuwaambia wote, wadau wote wa sanaa, wawe wasanii wawe wadau wa sanaa, wale ndio wenye ile BASATA na sisi tupo pale kuwatumikia tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale ndo kwao, kama wanaogopa pale, wao ndo waajiri wetu, na wao tunawaambia wasikae nyuma kusema kwamba tunaogopa kwenda.
Mm.
Wao ndo wawe mstari wa mbele kuja kutuuliza kwamba hiki nafanyaje, hiki nafanyaje, na tunawapokea muda wowote na tunawasaidia kupata vibali vyao kwa muda wowote ndani ya masaa 24 na kupata kibali.
Mm. Mm. Lakini vipi sasa hivi elimu kwa wasanii na wadau wa sanaa kwenye swala zima la kuja katika kujisajili, kupata vibali na zaidi ya hapo kupata elimu BASATA ukilinganisha na kipindi cha nyuma na sasa hivi, vipi? Sasa hivi kuna mwitikio mkubwa?
Sasa hivi kuna mwitikio mkubwa sana baada ya kuhamia katika njia ya kidijitali, ni tofauti na zamani.
Mm. Okay.
Zamani ilikuwa inamchukua mtu mpaka mwezi mzima bila kupata kibali chake au zaidi, na kwa maana vibali vile vilikuwa vinatolewa kwa njia manual, kwamba mtu anatuma taarifa zake, zile taarifa zinaingizwa katika Kile kibali chake ambacho kinachapwa, baada ya kuchapwa anasafirishiwa tena anatumiwa mpaka kule alipo mkoani.
Mm. Mm. Mm.
Ila kwa sasa hivi huduma zimeboreshwa, ni njia ya kidijitali kiganjani kwako, unaomba kibali cha BASATA, unapata kibali chako papo hapo baada ya kulipia.
Mm.
Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana. Wale ambao hawajasajiliwa wajisajili, na mfumo wa kidijitali umerahisisha zaidi sana, na ndio uchumi unapoelekea zaidi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba huduma zinapatikana masaa 24 na vibali vinatoka kwa uharaka sana.
Mm. Sawa. Umekutana na kasumba ya waandishi wa nyimbo za wasanii wakilalamika kwamba hawapewi acknowledgement, hawatambuliki kama waandishi wa ngoma na wamekuwa wakilalamika sana hawapatiwi haki yao. Sasa wewe linakuhusu kabisa hili. Unatoa elimu gani kwa waandishi wa nyimbo ambao bado unaandikia wasanii nyimbo ambao wanalalamika mpaka sasa hivi hawapati hati miliki kwa kulia, na waliaje na wafate steps zipi ili wasiendelee kulia?
Yes. Kabla sijasahau faida nyingine ya kusajiliwa BASATA, kuna huduma ya kisheria.
Mm.
Huduma ya kisheria tunamaanisha ushauri na huduma yenyewe ya kisheria, kwamba endapo umepata changamoto ya kisheria yoyote, kama una mkataba au una makubaliano yoyote ambayo unahisi au unaona hayakupi faida yoyote, ukishasajiliwa BASATA unaruhusiwa kabisa kuleta mkataba wako ukapitiwa na BASATA bure kabisa, free of charge.
Mm. Mm. Mm.
Unapitiwa na wanasheria wetu, wanakushauri kwamba huu mkataba kweli unafaa uendelee nao, au mkataba unakunyonya sana usiufanye, au kama unaona umekiukwa mkataba wa aina yoyote, au umedhulumiwa, au hujawa acknowledged, au mtu anatumia kazi yako bila kushirikisha, unakaribishwa BASATA kuwasilisha lalamiko lako.
Mm. Mm.
Endapo ni la hatimiliki utaelekezwa COSOTA, ila kama ni la kisheria, mikataba mbalimbali, wanakaribishwa BASATA kusaidiwa zile huduma za kisheria bila gharama yoyote.
Okay. Okay.
Ndio, kwa hiyo nawaambia wote waliodhulumiwa, ambao tayari wamedhulumiwa na ambao wanakaribia kudhulumiwa, wote waje BASATA wapate msaada wa kisheria bure kabisa baada ya kusajiliwa.
Mm. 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 Kwa ajili ya msaada wa kisheria ambao ni bure
Lakini yes, umesajiliwa na kibali halisi, wasilisha lalamiko lako, utasaidiwa.
baada ya kusajiliwa. Sawa, hii ni kwa ajili ya waandishi wa nyimbo ambao kwa Bongo Flava bwana, waandishi wa nyimbo wameendelea kulia sana sana sana, wapate acknowledgement.
Watunzi
Lakini pia nimekufahamisha hapo awali kwenye Plugin Vibes kwamba unatakiwa ujisajili, lakini pia ufahamike kwenye metadata. Kufahamika kwenye metadata itakuwa rahisi zaidi. Tulikuwa na Darianus Mtembei ambaye ametujuza vingi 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 sana, lakini ameendelea kukusisitiza wewe ambaye hujajisajili mpaka sasa hivi ukajisajili, na namna kujisajili ameshasema. Una lipi la kutuongezea ambalo tumelisahau?
la kuongezea, fursa nyingi zinakuja, wasiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, wasiache kufuatilia fursa mbalimbali ambazo zinatangazwa na BASATA, na wasikae nyuma sana kufika pale ni kwao na pale ni nyumbani kwao, wasisite kuja kuuliza ushauri kuhusiana na masoko.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Nikisema masoko namaanisha wapi pa kupeleka kazi zao.
Mm.
Kuna masoko ya ndani, masoko ya nje.
Mm.
Nikisema masoko ya ndani, kuna digital platforms ambazo watu wanauza kazi zao.
Mm.
Kuna majukwaa mbalimbali ya kushiriki kuonyesha kazi zenu za sanaa,
Mm.
ikiwamo balozi mbalimbali, ikiwemo miradi mbalimbali inayotolewa na BASATA, ikiwemo BASATA Vibes ambayo tunatarajia inaweza ikaanza very soon, na pia kushiriki kwenye midahalo mbalimbali inayohusisha wadau wa sanaa, sababu shughuli zote za sanaa zinawahusu wao na wasikae nyuma.
Mm. Okay. Okay.
Kuna fursa mbalimbali za mafunzo, masoko, branding, promotion, hiyo kazi zao, kuwafundisha wadau mbalimbali jinsi ya kuuza kazi zao ndani na nje ya nchi, kushiriki maonyesho ya kazi za sanaa kwa watu ambao ni sanaa za ufundi, curators, artists.
Mm. Mm. Mm.
Nimeona ofisi yenu ina kazi nyingi za sanaa.
Mm.
Hawa wasanii wengi wanashiriki kwenye expos, kwenye biennales, wengi sana wanashiriki kwenye maonyesho ya kimataifa ndani na nje ya nchi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wasiache kufika pale kufuatilia matangazo, na pia muhimu ya yote, wasiache kujisajili kupata vibali.
Okay.
Yes.